Vile yeye ni mwana wa Mungu. Makuhani. Nimesikia mgomo umefika siku ya 11 na mtu anajiuliza wagonjwa wako nje siku 11, madaktari hawapo, wahudumu wa afya hawapo, kwa sababu ya kuvuta ni kuvute baina yao na serikali. Ni nani anateseka? Wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi huumia. Nyasi ni kina nani? Ni sisi, na hasa wagonjwa au wanyonge ambao wanahitaji huduma. Pengine ingekuwa ni vizuri siku ya leo na wiki hii ambayo tunaanza tutafakari, je, ni njia gani tunaweza kukuza kusudi Kristo asiendelee kuteseka katika watu wale ambao ni wagonjwa, katika wale wakati walio katika hali ya vita, wale ambao hawana hata mali ya kuweza kujimudu. Tunaomba ya kwamba siku hii na siku zinazofuata ziweze kuwa na maana kwa kila mmoja wetu, ya kwamba kila mmoja wetu aingie katika fumbo la mateso yake, kwa sababu hii wiki inakuwa ndio kilele cha Kwaresima yetu. Tumekuwa tukijinyima, tumekuwa tukikuja njia ya msalaba, tukikuwa tumekisoma juu ya wokovu wetu. Sasa tunaingia katika kilele. Inamaanisha kwamba Mkristo Mkatoliki wiki hii mzima atakuwa anatenga wakati, muda ambapo anatafakari mateso yake Yesu Kristo.